Na sasa tunapojadili masuala haya ya ukatili wa kijinsia, moja ya changamoto kubwa inayoendelea kuathiri watoto wa kike, wasichana na wanawake ni changamoto hii pia tunayoiongelea leo hapa ya ukeketaji. Ninataja swala la ukeketaji nikiwa ninalenga kwamba uelewa wa mambo yanayoendelea katika mkoa huu wa Mara, hili pia ni changamoto, na ndio maana tumekusanyika hapa pote. Mkoa wa Mara hata hivyo niupongeze. Niliupongeza nilipokuja siku ile, sijui ilikuwa uwanja huo ulikuwa ni uwanja upi. Nikasema Mara tunayoiongelea leo wala sio ile Mara ya zamani. Mara hii bwana imeshapiga hatua. Na hapa nitasema takwimu. Kazi kubwa iliyofanyika na mwitikio wa wanamara ukiulinganisha na wenzetu wa mikoa mingine, mfano Arusha, wenyewe sasa wamebaki kuwa juu, wanaongoza wakishirikiana na Manyara kuwa juu. Mara imeondoka kwenye namba 1, iko huko kwenye namba 3. Piga makofi kwa Mara yake tafadhali. Kwa hiyo tunaposema mambo ya ukatili, tuweze kuiondoa Mara kwenye sura ya ukatili. Wameshaitikia, wameelewa, na sina shaka ni kwa sababu ya viongozi wenu, wabunge wenu, wakuu wa mikoa, wote mnashirikiana pamoja na jamii na wazee wetu wa kimila, mnafanya kazi nzuri na lazima tuiambie dunia. Sasa wote mtakuwa mlishaelewa kwamba kukeketa ni sehemu ya ukiukwaji wa haki za binadamu, ikizingatiwa kuwa inahatarisha afya ya mwili, afya ya akili na maisha kwa ujumla. Tuna shuhuda nyingi za watu waliofanyiwa hivyo. Wanaweza wasiwe wakaweza kusimama hapa na kuzungumza. Tunapofanya tafiti tunaona wakisononeka, tukiona wakiwa na shida ya afya, sio tu ya mwili, hata na akili na maisha kwa ujumla. Mkoa wa Mara nimesema ni kati ya mikoa inayoongoza. Tunao mikoa 6, lakini sio kwamba ni mkoa wa kwanza na wala sio kwamba ni mkoa wa pili. Umeendelea kufanya kazi nzuri. Sasa pamoja na pongezi hizo, bado changamoto ipo. Mimi nimekuja kutambua kazi kubwa mliofanya, niwapongeze, alafu tushirikiane na nyinyi kwenda mbele zaidi. Inawezekana hili tatizo likafutika mkoa wa Mara ikawa historia hata kabla ya mikoa mingine bado haijamaliza. Niwape takwimu kidogo. Kwa mujibu wa tafiti za kitaifa za idadi ya watu na afya Tanzania za mwaka 2022, kiwango cha ukeketaji Tanzania kwa ujumla wake kimepungua kwa 2% na kupanda katika baadhi ya maeneo, huku mkoa wa Arusha ukiwa na asilimia hizo andika 43, Manyara na yenyewe asilimia 43, Mara sasa asilimia 28. Piga makofi kwa Mara. Nani kasema Mara kwamba huku ndo kambi ya ukatili? Hakuna kitu kama hicho. Tuibebe tukaipambe Mara yetu kwamba sasa mambo yalishabadilika, mambo yalishapinduka, takwimu zilishabadilika kuonyesha umakini wa viongozi wa mkoa wa Mara. Singida na wenyewe nao wana asilimia 20, Tanga asilimia 19 na Dodoma asilimia 18. Hivyo hii ni mikoa 6 ambayo tunapeleka macho yetu na nguvu zetu kuhakikisha kwamba takwimu zinaendelea kushuka. Aidha, utafiti huo unaonyesha pia takribani asilimia 8.3 ya wanawake wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 49 wamekeketwa ukilinganisha na asilimia 10 iliyoripotiwa katika utafiti wa mwaka 2010. Hapa napo zinaongezea kuonyesha kwamba ukeketaji unashuka. Kama mwaka 2010 walikuwa wanawake hawa ni asilimia 10 wenye miaka kati ya 15 na mpaka 49, sasa wameshuka kutoka asilimia 10 tumekwenda mpaka asilimia 8.3. Kazi inafanyika vizuri, ndugu zangu. Hata hivyo, ripoti bado inaonyesha kuwa kiwango cha ukeketaji ni cha juu zaidi kwa wanawake sasa wa vijijini ukilinganisha na wale wa mijini. Na ndiko huko mbunge amesema twendeni vijijini. Yuko sahihi kwa sababu anasoma ripoti za dunia, anaona tatizo ambalo limejikita maeneo gani. Huku mijini elimu zipo, TV zipo, watu wanazungumza, shule zilishaingia siku nyingi. Sasa tuendeni kule vijijini, tuende tukawaelimishe wenzetu, nao watabadilika kama sisi mijini tumebadilika. Hivyo serikali itaendelea kushirikiana na mashirika mbalimbali na wadau mbalimbali kuhakikisha jamii inaendelea kupata elimu na kuimarisha utekelezaji wa sheria zinazopiga marufuku ukeketaji.
Lakini sheria hizo tusizitunge sisi tukawapelekea wananchi, wakae wao wenyewe watoe maoni, vifungu gani vitaweza kumaliza lile tatizo kwa wale ambao hawajaelewa kutoka kwa wale walioelewa, maana ndio wanajua vizuri kitu gani kikitungwa kwenye sura ipi kitakuwa msaada huko kwao. Tutashirikiana nao. Ikumbukwe ukeketaji ambao mara nyingi unafanywa kwa kigezo cha mila na desturi. Sawa, mila na desturi nzuri tunazipenda, lakini ni tatizo linalozidi kuathiri watoto wa kike na wanawake nchini. Hivyo tuangalie tu takwimu za waliokufa, waliolemaa, maoni ya watu kwenye ndoa, huyu anaoa huyu, kesho anahamia kule, huyu mwanamke anaumia kwenda kujifungua, damu nyingi zinatoka, huyu asikii furaha anaposhiriki na mwenza wake. Waongee tu wao wenyewe, waongee tu wao wenyewe ili waweze kuamua maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya watoto wao. Hatuwezi kuilaumu mila na desturi iliyowekwa miaka mingi nyuma tumeikuta, lakini kadri wakati unavyobadilika tunatakiwa kukaa na kutafakari, ili kama tunaboresha tuboreshe, tuje na kitu ambacho ni alama kwa watoto wetu, alama kwa watoto wetu wa kike na wa kiume, lakini hakiwaletei yale madhara ambayo tunakutana nayo. Ndugu wananchi, nimejulishwa katika maeneo yetu haya takwimu nyingine ya ukatili wa kijinsia katika mkoa huu wa Mara ambayo bado iko juu kidogo ni hii ya ukatili wa kijinsia ambazo zimeripotiwa katika idara ya afya na kushughulikiwa kuanzia Januari 2024 mpaka sasa kwamba ni matukio 2126. Haya ni ya wilaya ya Tarime. Narudia kusema tena, takwimu hizi ukiziangalia miaka 10 iliyopita zilikuwa ziko nyingi mno. Amesema hapa mbunge, maana yake ndio mwakilishi wa wananchi, kuchomwa mtu moto, kupigwa mapanga, kuuliwa hovyo yalikuwa yako juu. Sasa sura inabadilika. Nataka kusema nini hapa na Watanzania kwa ujumla? Kama Mara wamebadilika, wanateremsha takwimu zao za ukatili wa kuwafanyia watoto ukeketaji mpaka 28% wanashinda mikoa mingine, wanateremsha takwimu za matukio mbalimbali ya ukatili mwingine. Nani tena hapa nchini Tanzania hawezi kufanya hivyo? Tatizo litakuwa sio wananchi, itakuwa labda ni wale wabeba uongozi wanawaratibu vipi wale wananchi kwenye maeneo yao ili waweze kuachana na mambo haya na kujichagulia taratibu zingine ambazo zitakuwa nzuri zaidi, hazina madhara kwao. Kwa hiyo ndugu zetu wa Mara, natoka hapa na kwenda kusema Mara wameweza. We unakwama wapi? Mara oye! Tarime oye!
Oye! Oye!
Wazee wa kimila oye! Tusiwasingizie wazee wa kimila, walifanya kazi yao, matokeo ni haya, na sasa hivi wanavyoendelea kupata elimu watafanya vizuri zaidi. Ndugu wananchi, hongereni sana, wapigieni makofi wazee wa kimila, makofi kwa wazee wa kimila.
Makofi kwa wazee wa mila.
Maana ukigusa mtu anasema kuna koo 12 hizi hapa zimekuja zimekaa zote na mimi naziona. Twende tukajiulize sisi tunakwama wapi? Mbona wanatupa ushirikiano?
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.